Kule Japan kusomea udakitari. Stela wangu we. Kuwa na mchumba. Ala!
Tulipendana kama nyama choma.
Ati inakuwa tamu tena zaidi, msikilizaji wetu wa Kusco Radio popote ulipo.
Miaka 3 kule.
Aha, bila shaka ikiwa ni siku ya tarehe 10 mwezi wa pili mwaka wa 2023. Ehe, ikiwa zimetimia mida ya saa 8 saa za Afrika ya Mashariki.
Kajitolea.
Ehe, ndo mwanzo tu mwanzo tunaanza anza show yetu ya siku ya leo.
Kajitolea.
Ehe, siku zote ni Cusco Driver.
Shamba langu.
Ehe, unaweza niita Ekadeli Simon. Ama vile vile ukipenda unaweza niita kama the only Turkana boy in Trans Nzoia County.
Nikauza ng'ombe na mbuzi.
Aha, bila shaka msikilizaji wetu wa Kusco Radio popote ulipo usishangae tunaanza kistela stela hivi.
Na pesa nyingine.
Ati kistela stela.
Kule Japani.
Ati anauliza kwa nini Ekadeli umeanza Stela wangu. Ilikuwaje? Aha, bila shaka msikilizaji wa Kusco Radio popote ulipo na wimbo wake Stella, wimbo wake Freshry Mwamburi Stella wangu unanikumbusha mwaka wa 1992.
Mwaka elfu moja.
Freshry Mwamburi anatuambia kwamba mwaka huo aliona kitu ambacho hawezi sahau mpaka saa hizi. Ingekuwa ni pale shule ya msingi ama niseme kwamba ingekuwa pale shule ya sekondari ungeandika "The day I will never forget", ati "the day I will never recall", ama siku ambaye sitaisahau mno maishani mwangu.
Ya Stella. Kwenda ilikuwa Ilikuwa na injinia.
Bila shaka Freshry Mwamburi anatuambia kwamba alikuwa na mwanadada siku zote alikuwa anamuita Stella, Na si Stella tu.
Kulomba.
Hey, bila shaka alikuwa ni mpenzi wake na si mpenzi tu bali ni mpenzi wake wa roho.
Bidake.
Hey, ambaye alikuwa akitarajia siku moja maishani angemuoa, angemfanya kuwa mke wake.
Keduka. Ndege ilipotua.
Lakini kilichoshangaza ama kilichouma zaidi, ilipotimia mida ya saa 5 saa za Afrika ya Mashariki, Stella alishuka ndani ya ndege.
Beba.
Kilichoshangaza nyuma yake alikuwa ameambatana na Mjapanisa, Ama mwanaume wa Kijapani mfupi,
Mchumba wake. Ilisikia
wakiwa na mtoto wao wa miaka 5.
La kufanya.
Aki inauma, inauma.
Niliye Bora
Ingekuwa ni mimi Ekadeli, oi,
kanibidi nilie.
Walai ningepiga nduru, Ningefanya tu oi, pole pole tu kivyangu.
Kimango wacho.
Ah, sisemi kitu.
Nitamani nilie Kihindi.
Ati Freshry Mwamburi anasema alitamani aliye Kihindi, lakini hakuwa anajua.
Nitamani Lakini sikijua.
Lakini ingekuwa ni mimi Ekadeli Simon, ningelia Kituru ama ningejaribu kulia Kiluhya au mai wanje. Ui, eh.
Kitaita.
Nazama nikirejea mwenzangu wa Kusco Radio popote ulipo, tutaweza kupakua chapaa. Na siku zote tunaanza kuambia kwamba